Khamis Hasan na Ester Edward ambao ni mtu na mke wake wamekamatwa kwenye bustani ya mbogamboga wakituhumiwa kuiba nyanya shamba la Merselina Damaseni mkazi wa mtaa wa Lwenge kata ya Kalangalala mjini Geita. Khamis na mkewe wamekamatwa na wakazi wa eneo hilo baada ya kukutwa kwenye bustani ya nyanya wakichuma nyanya, na walipokamatwa Khamis alitaka kukimbia ndipo walipomkamata na baadaye wakampeleka kwenye ofisi ya mtaa wa Lwenge kisha polisi kwa hatua za kisheria. Khamis alipoulizwa sababu za kuchuma nyanya kwenye bustani ya mtu amedai alikwenda kupalilia shamba la miwa, huku mkewe akidai aliitwa na mumewe kuchukua nyanya.
Palikuwa kuna kumbe sisi tunaingia kwenye shamba mle kuna nzibo ambayo sio ya kwetu. Sasa kweli na nzibo najua ya kwetu. Mimi na mke wangu kabisa kufanya masuala kama hayo kweli. Si ningeenda kuiba hata usiku nikachukua huko usiku huo huo.
Tumeenda tulipofika pale shambani tukakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyizia nani dawa kwenye nyanya. Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo. Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoloa miwa. Baada ya kukongoloa miwa akaja yule kaka mmoja akaja mle shambani akamsalimia. Nilipomaliza kumsalimia mimi akanisalimia. Sasa yule kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa. Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia uko chini ya ulinzi.
Kwamba leo tukiamka asubuhi basi tuchume zile nyanya ambazo zitakuwa zimefanyaje, zimeiva. Nimeamka ile saa 12, mimi kwangu ni kule karibia na kwa Kajala kule mtaa wa Mission. Unaona? Kwa hiyo nimeamka saa 12 tayari yule alikuwa ameshanipigia simu, mama nyanya zimechumwa. Nikaa nimekuja, nimeanza kumwagilizia, huyu mwingine anafunga nyanya, huyu mwingine anapiga dawa. Unaona? Tumekaa kidogo nikamwambiaje hao watu watakamatwa sio mbali. Muda kidogo huyu baba kama amekuja na mke wake, mama amebeba ndoo na mfuko, wakaingia pale shambani kwa jirani yangu kwa mzee Lema.
Alienda kuiba nyanya akiwa na mke wake, yule ambaye alikufahamika kwa sasa. Wananchi wenye hasira kali wataka kuchukua sheria mkononi, kitu kwa tumewazuia kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo wamepelekwa polisi kwa hatua zaidi za kisheria.